Kuna asilimia ngapi za Coastal Union pengine kushinda kwenye hili na Simba kushinda?
Sio swala la ushindi, ni swala la tafsiri za kisheria. Sisi tunaamini kwamba mchezaji yule ni haki yetu na yupo katika milki ya Coastal Union kwa 100%. Na kwa sababu chombo hiki ni kinatafsiri kanuni na sheria, basi tunaamini kitafanya haki na mwenye haki yake atapewa.
Labda pengine namna ambavyo, sababu mchezaji yuko kambini hivi sasa, mchezaji mwenyewe anasemaje? Inawezekana shauku ya mchezaji ni kwenda kuondoka Coastal kwenda Simba Sports Club, lakini shauku ya viongozi ni kusalia na pengine kumtafutia nafasi nyingine. Ye mwenyewe mchezaji anasemaje kwenye hili? Inawezekana nyie mkaa mnapambana kuhakikisha mchezaji anabaki, lakini akabaki akiwa hana furaha, kwa sababu pia tumeona wachezaji kadhaa wakiwa wanaondoka kwenye timu kwa sababu tu hawana furaha.
Swali zuri, lakini kila jibu nitakalolijibu halitakuridhisha kwa sababu linahusu mchezaji. Kwa hiyo ni bora ukamtafuta mchezaji naye akatoa maoni yake juu ya sakata hili. Lakini nitakachokujibu mimi utasema ni kwa sababu ni Coastal Union, tunajipendelea upande wetu kama ulivyotangulia kusema katika maelezo yako.
Lakini nyie mnatamani abaki.
Sisi tunaamini kabisa kwamba mchezaji huyu ana nafasi ya kucheza sehemu yoyote ambayo anapenda kucheza kwa maslahi yake kama kijana wa Kitanzania, kijana anayetafuta fursa na kijana anayetafuta maisha. Kwa hiyo hatuwezi kubana riziki yake yoyote ambayo inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye ni mdau muhimu katika swala ambalo linahusu uhamisho wake. Na Coastal Union kama klabu ya mpira wa miguu haina biashara nyingine zaidi ya mpira wa miguu, ikiwemo transfer za wachezaji. Kwa hiyo maslahi ya pande zote yanapolindwa, basi transfer hiyo lazima ikamilike. Kwa hiyo sio jambo la kwamba una furaha au hauna furaha, ni maslahi ya pande zote yakilindwa, basi transfer inafanyika.
Biashara ilikuwa ni kati ya Coastal na Simba, ambayo pia inamhusisha mchezaji, kwa maana kuna kiasi pia mchezaji amekipata. Coastal mmerudisha kiasi cha fedha. Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji hajarudisha kiasi cha fedha ambacho yeye alipewa. Nyi kama watu ambao mlimuuza, mnamshauri nini? Arudishe ama aendelee? Kwa sababu
Kimsingi tulikuwa kwenye mazungumzo ya kumuuza, hatujamuuza. Mazungumzo yale ya kumuuza ndio ambayo yameharibika. Kwa hiyo hatukumuuza. Ingekuwa tumemuuza sasa hivi tusingekuwa naye, angekuwa yupo Simba. Lakini kwa sababu tulikuwa na mazungumzo ya kumuuza na ambayo hayajakamilika, basi ni mchezaji ni wa Coastal Union. Na swala la fedha, sisi mchezaji yule kwa mujibu wa taratibu za kisheria ni mali ya Coastal Union. Kama walimpa fedha au hawakumpa ni masuala ambayo ni binafsi sana baina ya mchezaji na Simba. Na kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika transfer ya mchezaji mwenye mkataba na klabu ni kwanza maridhiano baina ya klabu na klabu. Yeye mchezaji ni hatua nyingine kabisa ambayo mantiki yake inabebwa na hawa wawili wa kwanza.
Lakini makubaliano si mshafanya na wakawapa nyie hela, sema hela mmezirudisha.
Makubaliano yalifanyika lakini hayakutimia. Makubaliano huwa yana masharti. Nafikiri iko sawa. Asanteni sana.
Katibu, samahani kama iwapo kwenye hapo kwenye makubaliano ambayo yalishafanyika ila hayakutimia, maanake baada ya kesi hii lolote litakalotokea, mazungumzo ya kibiashara yanaweza kuendelea au tayari hakuna tena biashara ya Lameck Lawi?
Naam, naam. Sisi kwanza tuna imani kubwa na hivi vyombo vinavyoendesha haya maswala. Kwa maamuzi yatakayoamuliwa tutaamini kwamba ni maamuzi ambayo ni ya kisheria na yamefuata taratibu zote na tutaridhia. Hata yakiamuliwa kwamba mchezaji aende bure Simba bila Coast kupata chochote, Coastal itaridhia. Na pia vile vile ikiamuliwa kwamba mchezaji yule ni wa Coast bila Simba kuwa na haki yoyote, pia tutaridhia. Kwa hiyo sisi tupo hapa tukiwa na amani, tukiwa tunaamini kwamba hakuna mtu anaweza kudhulumu haki yetu.
Leo ni siku ya kwanza tu, pengine labda mmeambiwa mpaka lini mrudi tena kwa ajili ya kuendelea.
Asanteni. Bado watakapokuwa tunahitajika watatutaarifu. Na nyinyi wa vyombo vya habari mko karibu na sisi, mtapata tu kujua lini tunatakiwa tuwepo hapa, kama leo ambavyo mmejua, au vipi? Asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.